Kuna watu sasa hivi wanakusikiliza.
Ni kweli.
Kuna watu wengi walikuwa wana tune in siku zote, tuletee
Kweli.
Tunamtaka Frank.
Frank, tuletee Frank.
Yeah.
Now here you are.
Nashukuru sana bro.
Kwa karibu sana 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 sana.
Asante sana.
Okay, labda kwa sababu watu wanakusikiliza wengi, kuna wanaokufahamu na kuna wasiokufahamu.
Yeah. Kweli.
Labda tuende straight tufahamu kwanza Frank ni nani.
Yeah, Frank ni msanii wa gospel hip hop and R&B Tanzania na East Africa na duniani kote.
Okay.
Yes. Na mbinguni inawezekana ukifika ukaimba.
Namshukuru Mungu kwa sababu na mbinguni kule tunachana.
Au sio?
Yeah, kwa sababu mbinguni tutakwenda kumsifu Mungu.
Yeah, sure.
Yaani kule kutakuwa kuna furaha ya milele. Watu tutakuwa tukisifu, tukiimba, tukisujudu kwa kuwa mtakatifu ni Mungu peke yake na anastahili sifa.
Ndio. Yeah, ni kweli. Yeah.
Yeah, mimi ni mtoto wa kwanza kwenye familia yetu.
Kweli.
Nimezaliwa mjini Arusha.
Ah, bro.
First born.
Yeah, nimezaliwa Arusha,
Homeboy.
Yeah.
Omboi. Nina wadogo zangu wawili wa kike, mmoja anaitwa Nuru, mwingine anaitwa Juliet ambao wananifuata,
Yeah. Safi sana. Ndio.
Yeah.
ambaye ndo last born Juliet.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kwetu ndo wa kwanza. Babangu aliokoka kupitia mimi na mamangu aliokoka kupitia mimi.
Ndio. What a nice
Yeah.
Yeah, namshukuru Mungu.
testimony. Huyu jamaa tumpigie makofi kabisa huyu.
Yeah. Yes.
Yes.
Namshukuru Mungu kwa sababu Mungu anazidi kuwa mwema kwenye maisha yangu, kwa sababu anazidi kunionyesha ukuu wake kila siku.
Yeah.
Na kuna vitu vikubwa ambavyo sijaviona, Mungu anataka kunionyesha vingi vikubwa sana.
Of course, sure.
Na ndo maana nautumia mziki huu hapa, kwa sababu hii safari haikuanzia hapa, ilianzia siku nyingi sana, lakini mpaka nimefika hapa hakuna cha kujivunia zaidi ya Kristo.
Yeah, sure. Ni Mungu mwenyewe.
Ni Mungu tu.
Yeah.
Msikilizaji unayetusikiliza, nadhani
Yeah.
Anakuwa inspired.
unapata huo uhondo mzuri, unakuwa
Yeah.
Yeah, kweli.
inspired kutoka kwa ndugu yetu huyu Frank Jamrack.
Yeah.
Anafanya vizuri sana. Nikikwambia anafanya vizuri niamini mimi.
Yeah, ni kweli. Yeah, wimbo wake umenigusa.
Kwa watu ambao huwa wanahudhuria makongamano, events mbalimbali, wanajua amsha amsha zake.
Yep.
Yaani huwa ukumbi hautulii.
Ni kweli.
Sijui unanielewa? Akiwemo huyu jamaa kunakuwa kuna uhai fulani unakuwepo.
Tunahangaika.
Ni
Uwepo.
Sijui unanielewa?
kweli.
Yeah.
Yeah.
Okay, tufahamu currently Frank Jamrack ni nani?
Frank ni msanii wa gospel hip hop and R&B Tanzania na East Africa na duniani kote.
Okay.
Yes. Na mbinguni inawezekana ukifika ukaimba.
Namshukuru Mungu kwa sababu na mbinguni kule tunachana.
Au sio?
Yeah.
Yeah, kwa sababu mbinguni tutakwenda kumsifu Mungu.
Yeah, sure.
Yaani kule kutakuwa kuna furaha ya milele. Watu tutakuwa tukisifu, tukiimba, tukisujudu kwa kuwa mtakatifu ni Mungu peke yake na anastahili sifa.
Ndio. Yeah, ni kweli. Yeah.
Yeah, mimi ni mtoto wa kwanza kwenye familia yetu.
Kweli.
Nimezaliwa mjini Arusha.
Ah, bro.
First born.
Yeah, nimezaliwa Arusha,
Homeboy.
Yeah.
Omboi. Nina wadogo zangu wawili wa kike, mmoja anaitwa Nuru, mwingine anaitwa Juliet ambao wananifuata,
Yeah. Safi sana. Ndio.
Yeah.
ambaye ndo last born Juliet.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kwetu ndo wa kwanza. Babangu aliokoka kupitia mimi na mamangu aliokoka kupitia mimi.
Ndio. What a nice
Yeah.
Yeah, namshukuru Mungu.
testimony. Huyu jamaa tumpigie makofi kabisa huyu.
Yeah. Yes.
Yes.
Namshukuru Mungu kwa sababu Mungu anazidi kuwa mwema kwenye maisha yangu, kwa sababu anazidi kunionyesha ukuu wake kila siku.
Yeah.
Na kuna vitu vikubwa ambavyo sijaviona, Mungu anataka kunionyesha vingi vikubwa sana.
Of course, sure.
Na ndo maana nautumia mziki huu hapa, kwa sababu hii safari haikuanzia hapa, ilianzia siku nyingi sana, lakini mpaka nimefika hapa hakuna cha kujivunia zaidi ya Kristo.
Yeah, sure. Ni Mungu mwenyewe.
Ni Mungu tu.
Yeah.
Msikilizaji unayetusikiliza, nadhani
Yeah.
Anakuwa inspired.
unapata huo uhondo mzuri, unakuwa
Yeah.
Yeah, kweli.
inspired kutoka kwa ndugu yetu huyu Frank Jamrack.
Yeah.
Anafanya vizuri sana. Nikikwambia anafanya vizuri niamini mimi.
Yeah, ni kweli.
Kwa watu ambao huwa wanahudhuria makongamano, events mbalimbali,
Yeah, wimbo wake umenigusa.
Yep.
wanajua amsha amsha zake. Yaani huwa ukumbi hautulii.
Ni kweli.
Sijui unanielewa? Akiwemo huyu jamaa kunakuwa kuna uhai fulani unakuwepo.
Tunahangaika. Uwepo.
Sijui unanielewa?
Ni kweli.
Yeah.
Yeah.
Okay, tufahamu currently Frank Jamrack ni nani? Tumeshajua wewe ni nani, umetoka wapi sasa hivi, lakini currently who are you? Tumeshajua wewe ni nani, umetoka wapi sasa hivi, lakini currently who are you?
Mimi ni mwanafunzi ambaye nimemaliza chuo kikuu pale Dar es Salaam Institute of
Yeah. Yes. Wow.
Yeah.
Technology.
Makofi yake tafadhali.
Yeah, nimemaliza telecommunication engineering pale,
Ndio.
Okay.
nimesoma miaka mitatu. Namshukuru Mungu kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu.
Kweli.
Mungu alinichagua kwa ajili ya hichi kizazi, kwa sababu mahali aliponitoa ni pabaya sana, akanileta sehemu moja safi nzuri imetukuka.
Yeah, sure. Of course.
Ndio maana namtukuza Mungu kwa sababu niko hapa.
Yeah. Uongeze na neno, yani sasa hivi natakiwa usijiite tu kwamba mimi ni mwimbaji au mimi ni mtumishi wa Mungu. Sema mimi ni mwimbaji, mtumishi wa Mungu, msomi.
Yeah, mimi ni mwimbaji, mtumishi wa Mungu, msomi.
Eh. Sorry.
Yeah.
Msomi, safi sana.
Yes.
Ni kwa nini uliamua kuchagua aina hiyo ya uimbaji?
Okay.
Kwamba ukaimba gospel hip hop na sio, kwa sababu umetembea unaimba R&B pamoja na hip hop, lakini kuna baadhi ya nyimbo nyingi ambazo tunaona unachana mle ndani.
Okay. Yeah. Yeah, nachana kweli kweli.
Kwa nini umeamua kuchagua
Ya huu mziki kipindi mimi sikuanzia kwenye gospel, mimi sikuzaliwa kwamba nimeokoka.
Yeah.
Yani mimi nilizaliwa nafanya secular, nilikuwa nina kipaji cha kufanya secular naimba, lakini nilikuwa ninaimba hip hop.
Okay.
Na hip hop ambayo nilikuwa ninaimba kule duniani, sasa kule upande wa pili ilikuwa ni hip hop ya kawaida, ambayo ile hip hop ilikuwa inaamsha na ilikuwa ina vibes fulani ambazo mpaka ukiwaangalia watu unaona kabisa huu yani hichi
Yeah, ilikuwa ni hip hop ya kawaida. Yeah. Wana
Wanapoteana.
kichwa kuna vitu kimetumia, umeona.
Yeah, sure.
Lakini nikaona kwa nini mziki kama hao watu wanapata feelings za aina hii mpaka watu wengine wanaumia katika hizi shows, kwa nini hichi kitu nisimtumikie Mungu? Umeona?
Yes.
Ilikuwa ni ngumu sana watu kunipokea kwa staili hii ya hip hop kwa sababu nilionekana nimeingiza kitu kigeni kanisani.
kitu yeah.
Kwa hiyo sometimes nilikuwa kama ni mtu ambaye nimetengwa kwamba wewe huwezi kuimba huu muziki, tafuta kitu kingine cha kufanya lakini sio muziki.
Yeah.
Lakini sikuendelea kukata tamaa kwa sababu niliendelea kupush kitu nilichonacho, kwa sababu sikuwa ninaimba maneno yangu kwamba naandika maneno yangu tu, hapana. Nilikuwa nasoma Bible, namuomba Mungu, nafunga na kuomba na kuhudhuria semina mbalimbali ambazo watumishi wa Mungu wanafundisha, napata vitu, umeona. Kwa hiyo ni vile vitu ninavyovipata ninakuja kuviunganisha katika muunganiko wa maneno ambayo ninaweza nikayaimba na watu wakaelewa. Namshukuru Mungu kwa sababu tulifanya mkutano wa hip hop Arusha ambapo ulipelekea watu 11 wakaokoka, wakampa Yesu maisha yao.
Wow.
Wachungaji wakaona hii kumbe hichi kitu ni serious.
Ni serious issue sasa.
Sasa kutokea pale nikawa tena sio mtu ambaye nimetengwa na kanisa, kanisa limenitenga.
Ndio. Jamii au kanisa. Yeah.
Kanisa likawa linanitumia sana kwa sababu namshukuru Mungu kwa sababu ni watu wengi sana walivutwa na mziki ambao ninaufanya, wengi sana, wengi sana ambao ni vijana ambao walikuwa wanatumia madawa, wengine wavuta bangi, wengine ni vijana ambao wazazi wao wamewashindwa.
Yeah. Yeah.
Lakini namshukuru Mungu kwa sababu kupitia mziki huu yako matunda mengi sana ambayo nimeyaona. Nimewaona watu wakifunguliwa, nimeona vijana wakibadilika, wakija kwa Yesu kwa kuamini kwamba Yesu atawaponya. Na nimeona kupitia mziki huu kwamba watu wengi wanaenda mbali. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo.
Yeah.
Yeah.
Safi sana. Lakini Brother Frank, nadhani unafahamu kwamba huu ni mziki ambao kwanza ndo currently unaanza kukubalika kwenye jamii yetu, kama ulivyosema kwamba mwanzoni ilikuwa ni ngumu sana kukubalika, si ndio?
Yes bro. Yeah, kweli kweli kweli. Yes bro.
Sasa how are you going through? Unapata vipi mpenyo wa kukiruhusu kile kitu Wakristo waelewe kwamba it's a good thing na ni kitu ambacho kinaweza kikamtukuza Mungu, kwa sababu ni kitu ambacho sio utamaduni wa Watanzania, kwa kina uzingiti katika kukipokea.
Okay. Ni kweli kabisa. Ni kweli.
How do you do that?
Yaani kwa mimi mwenyewe nikisema nitumie akili zangu siwezi.
Yeah, sure.
Sikuweza kabisa. Kabla mimi sijafanya yani kabla sijafanya huduma yoyote, huwa namtanguliza Mungu, namuomba Mungu sana kwamba kitu ambacho ninaenda kukipresent kwa wale watu, nisionekane mimi, ukaonekane wewe Mungu.
Amen. Yeah.
Na huwa namuomba Mungu anipe portion na package ya kuwahudumia watu wake, umeona?
Yeah.
Kwa sababu ninapofika pale mimi siji kushindana wala siji watu wanione wala siji kujitetea kwamba kwa nini nafanya ule mziki.
You're not competing.
Yeah.
Hapana, nakuja pale kwa sababu najua kuna mtu mmoja amekuja kwa ana uhitaji, ana kiu na Mungu. Kwa hiyo huyu mtu lazima akutane na Mungu kupitia huu mziki. Umeona? Ndio maana imekuwa rahisi sana mimi kupenya kwa wachungaji wa EAGT, TAG, KKT.
KKT. Watu wamekuwa ni watu ambao wananielewa na wananitumia kwa sababu watu wamekuwa ni watu ambao wananielewa na wananitumia kwa sababu yani kuna mchungaji mmoja alifuatilia mashairi yangu, akafuatilia namna ninavyoandika, akasema kumbe unasoma Biblia.
Yaani kuna mchungaji mmoja alifuatilia mashairi yangu, akafuatilia namna ninavyoandika, akasema kumbe unasoma Biblia. Nikamwambia pastor, mimi siandiki tu from nowhere kwamba ninawaza vitu vyangu kichwani.
Nikamwambia pastor, mimi siandiki tu from nowhere kwamba ninawaza vitu vyangu kichwani.
Hapana, lazima nisome, lazima nielewe, lazima nipate majibu kutoka kwa watumishi mbalimbali.
Hapana, lazima nisome, lazima nielewe, lazima nipate majibu kutoka kwa watumishi mbalimbali.
Kupitia hilo neno ambalo nimelisoma ndio ninakuja ninaandika na ndio ninakuja ninaimba. Na ninapoimba sio kwamba ninaimba tu, hapana, ni kitu ambacho na ninapoimba sio kwamba ninaimba tu, hapana, ni kitu
Na ninapoimba sio kwamba ninaimba tu, hapana, ni kitu ambacho na ninapoimba mimi kwenye maisha ndo ninakiimba tu, hapana, ni
And
ambacho
kitu ambacho
apart from that pia do you have any success story?
kimenigusa mimi kwenye maisha ndio ninakiimba. Umeona?
Any success?
And apart from that pia do you have experience yoyote ambayo uliipitia mpaka kufikia hapo ulipo, ambayo mtu anaweza kaisimulia?
Yeah. Okay. Any success? Yes. Okay.
Experience yoyote ambayo uliipitia mpaka kufikia hapo ulipo,
Yes. Yani mimi hapa
Yes.
ambayo mtu anaweza kaisimulia
mimi sikuwahi kukubalika kwanza. Sikuwahi
Yes.
Unasema haikuwa rahisi.
kukubalika.
Yani haikuwa rahisi kwa sababu huu muziki
Yani mimi hapa mimi sikuwahi kukubalika kwanza. Sikuwahi kukubalika.
Unasema haikuwa rahisi.
Yani niliwahi kwenda kwa kanisa moja kurap.
haikuwa rahisi kwa sababu Nika rap, niliwahi kwenda
Kwa sababu huu muziki, yani mtu akanipunguzia mix kwa kanisa moja ku rap, umeona. Sijamaliza hata verse moja ndo nimeanza verse, nikapunguziwa mixer, nikaambiwa tunashukuru asante.
nika rap, yani mtu akanipunguzia mix. Umeona, sana mbele
Mbele ya kanisa.
Sijamaliza hata verse moja ndo nimeanza verse, nikapunguziwa mixer, nikaambiwa tunashukuru asante
ya kanisa, na kanisa lilikuwa ni la watu kama 800.
Mbele ya kanisa.
sana.
Akaniambia Mungu akubariki, huduma yako ni njema, tukutane next Sunday.
Mbele ya kanisa, na kanisa lilikuwa ni la watu kama 800.
Akaniambia Mungu akubariki,
Akaniambia Mungu akubariki, huduma yako ni njema. Ikani discourage sana.
tukutane next Sunday.
Ilikata sana.
Nikafika nyumbani nikawaza, nikasema au hichi kitu ninachokifanya sio cha kimungu
Wakapunguza, nikaona da, ikani discourage sana.
Ilikata sana.
Kama sio cha kimungu basi Mungu nipe kitu kingine cha kukutumikia wewe.
Nikafika nyumbani nikawaza, nikasema au hichi kitu ninachokifanya sio cha kimungu nini? Kama sio cha kimungu basi Mungu nipe kingine cha kukutumikia wewe,
Nibariki kitu kingine cha kukutumikia, nibariki kitu kingine cha kukutumikia, nibariki kitu kingine cha kukutumikia, nibariki kitu
Yeah.
nibariki kingine cha kukutumikia,
kingine cha kukutumikia, nibariki kwa kwangu.
So far wimbo ni mzuri sana na tumekuwa
Yeah.
Nashukuru sana bro.
tukiusikia alafu hatujui hata mwenyewe.
Nashukuru sana bro.
Yeah.
Hii ndio
Mimi kwa swali jingine kwa Franc Jamrack.
Okay.
Tumezungumzia kuhusiana na uimbaji tu. Je, una kipaji kingine zaidi ya uimbaji? Yaani vipaji vingine labda?
Yeah. Yeah, mi Mungu amenibariki sana naweza nikasema, kwa sababu mimi Mungu amenipa talent. Mimi nacheza mpira, naogelea,
Wow.
Eh?
niko vizuri. Nacheza mpira, naogelea na
Okay.
Unaogelea.
yeah.
Kumbe kuogelea nacho kipaji.
Yeah, ni kipaji.
Kipaji.
Mimi sijui kuogelea, inabidi nimpate.
Ukitaka kujua kuogelea ni kipaji, zama.
Kuogelea ni kipaji kwa sababu mimi sikuwahi kufundishwa
Zama ndio utajua kwamba ni kipaji.
Yeah.
na mtu yoyote.
Yeah.
Okay.
Nilijifunza mwenyewe tu titi titi, afu nikaingia. Wako watu wanakula madarasa ya kuogelea.
Yeah.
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 Na tulikuwa tuna swali letu leo kwenye mjadala wa siku linauliza mitandao ya kijamii ina nafasi gani kwa kijana?
Okay, sawa.
Wewe ni kijana kama sisi, kama vijana wengine wote.
Okay.
Kwako wewe kama mwanamuziki, msanii, public figure, mitandao ya kijamii ina nafasi gani kwako?
Okay. Unajua mitandao ya kijamii kwanza ni kitu ambacho kinaweza kikatawala mindset ya kijana.
Yeah.
Yaani kuna matumizi sasa, katika matumizi kuna matumizi mazuri ya mitandao ya kijamii na kuna matumizi mabaya pia ya mitandao ya kijamii.
Yeah, sure.
Na pia mitandao ya kijamii imerahisisha sana kazi kwa wale wafanyakazi wa kidigitali. Umeona, mitandao ya kijamii imerahisisha sana. Wako watu wana mafotografa wanaingia kwenye mitandao ya kijamii na kujifunza vitu.
Yeah, sure.
Ina nafasi kubwa sana katika maisha ya kijana, kwa sababu endapo utaitumia mitandao ya kijamii vizuri, inaweza ikakupeleka kwenye phase ambayo itapelekea wewe kufanikiwa kuachieve zile ndoto zako.
Yeah.
Lakini ukitumia vibaya mitandao ya kijamii inaweza ikakuharibu kabisa, tukampoteza Joseph yule ambaye sisi tunamfahamu, tukawa tuna Joseph mwingine.
Yeah. Yeah. Yeah, sure. Yeah, ni kweli.
Umeona?
Yeah, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo mitandao ya kijamii ina nafasi kubwa sana, umeona, kwa sababu kuna wachungaji ambao tunawafikia live kupitia mitandao ya kijamii, umeona, ambao tunawafikia live kupitia mitandao ya kijamii na wao wanatufikia sisi live kupitia mitandao ya nini, ya kijamii.
Ya kijamii.
Kwa hiyo kwa mimi hapa ina nafasi kubwa sana, kwa sababu pengine bila mitandao ya kijamii mimi nisingeweza kupenya kwa haraka, kwa sababu ni Mungu ameileta, ndio maana mimi nina penetrate vizuri.
Yeah, ni kweli.
Watu wakienda kwenye mitandao ya kijamii na kusearch, huyu mtu ndo huyu, ndo huyu, wanakuwa wanamuona, namba yake hii hapa, tumpigie.
Check.
Umeona, imekuwa inarahisisha sana kumpata mtu kirahisi sana, na imerahisisha vitu vingi sana.
Yeah. Okay. Yeah, safi sana. Na apart from that, Franc Jamrack huwa anafanya nini akiwa na tough day, akiwa na siku yake ambayo imekuwa ngumu, imekuwa stressful na nini, huwa unapendelea kufanya nini?
Mimi namshukuru Mungu kwanza, nikiwa nina stress huwa napenda kukutana na marafiki zangu, alafu tuna share ideas mbalimbali, kwa sababu unajua ukikutana na watu unajua ukipata stress kama wewe ni mtu ambaye hujiamini, wengine wanajiua, wengine wanafanya mambo ambayo sio. Lakini mimi nikiona da kuna jambo gumu linanitatiza, nitafanya refreshment kwa kukutana na marafiki zangu, aidha kuchange idea, aidha kuplay music, aidha vitu vingi.
Sawa sawa.
Napenda kufanya hivyo kwa sababu inaniondoa katika mood hii na kunileta katika mood nyingine.
Na ni changamoto gani ya maisha ambayo umeshawahi kuipitia nje na sanaa yako ya muziki, ambayo umeshawahi kuipitia, ambayo ilikukata sana lakini ukavuka?
Yeah. Mimi ni tuseme labda kwenye familia, ambapo baba yangu mimi alipata ajali.
Oh.
Umeona, ile ajali alipopata ajali, kwa sababu ilibidi tumhudumie mpaka arecover. Umeona, kwa sababu haikuwa rahisi, kwa sababu madaktari walikuwa wanategemea kwamba huyu mtu muda wote tu anaweza akafa. Kwa hiyo hatuna haja ya kusema kwamba tumshughulikie kwa lolote, kwa sababu ile ajali ilikuwa ni mbaya sana, walikufa watu pale, lakini yeye alitoka akavimba, yani kitanda chake kilikuwa kikubwa, akavimba akawa mkubwa. Alikaa siku mbili bila kuhudumiwa. Umeona, siku hiyo ya tatu ambapo mama anakuja akawa tu anapumua kwa shida, amechoka yani. Umeona, madaktari walijua anakufa. Sasa daktari mmoja mpaka saa saba saba akamgusa, akakohoa.
Ai, akajua huyu mtu hajafa, umeona?
Mm.
Ndo akamuingiza theater. Kumuingiza theater pale ndo akawa amemfanyia vitu fulani, surgery zile wamemnani kidogo, wamempa ile huduma. Akawa ametoka yuko vizuri, lakini alipoteza kumbukumbu mwezi mzima, umeona? Kwa sababu hata akaunti zake za benki zile tatu zote mama alikuwa anajua moja tu, zile mbili zilikuwa anazimiliki yeye mwenyewe, umeona? Kwa hiyo mama yangu mimi alitumia fedha zake, akatumia fedha za mzee, akawa ameishiwa na kila kitu, umeona?
Mm. Mm.
Kwa hiyo yani ilitupelekea familia kurudi nyuma, ililazimika kuuza baadhi ya vitu kwa ajili ya kumrecover, kwa sababu matumizi yake yalichukua gharama kubwa sana, kubwa sana, yani kubwa sana, yani kubwa mno, kubwa mno, kwa sababu chuma chenyewe alichowekewa kwenye mguu ni zaidi ya milioni 16, umeona?
Tunaelewa. Yeah, sure.
Kwa sababu madaktari walisuggest akatwe mguu, umeona?
Mm. Mm.
Akatwe mguu, mguu ulikuwa umevunjika vibaya sana, afu kapoteza kumbukumbu mwezi mzima, shingo ilivunjika, hii mikono ilikuwa haifanyi kazi. Lakini namshukuru Mungu, namshukuru Mungu kwa sababu tuliweza, yani tuliweza, akafanyiwa huduma.
Ah, hey.
Bahati nzuri kwa kuna madokta wametoka Finland, wakawa wamekuja kwa ajili ya kufanya field, wakasema huyu mtu hawezi kukatwa mguu, inawezekana kama familia ina hela anaweza akatibiwa akarudi vizuri.
Mm. Mm.
Mamangu akasema huyu hatakatwa mguu, tutatafuta hela kwa namna yoyote. Kwa hiyo tukapitia maisha fulani ya shida, yani ndo hapo sasa ikazaliwa hii nyimbo Napenda Jina Lako. Napenda Jina Lako
Yeah.
Wow.
haikuwa ni nyimbo tu kwamba
Yeah.
Kumbe
nilikuwa natembea,
Unge
ina story behind.
yani ina story kwamba mimi sikuwa naona kwamba kuna uzima kwenye nani, kwenye mwili wa baba yangu. Nikaona da, mbona kama huyu mzee sioni kama akiishi. Nikamwambia Mungu, ukimuokoa huyu mzee ukampa maisha, mimi nitakutumikia, sitakuacha. Tukapiga maombi pale na mama yangu, tukashikana, tukaomba, tukaachana hivyo. Siku hiyo niko kwenye praise team sasa, ndo natakiwa niende KCMC saa 8 hiyo. Ndo nimekaa nikawa naimba tu moyoni. Akaja ndo huyo aliimba chorus, anaitwa Chazi. Nikamwambia Chazi, tupige hichi kitu hapa, piga kwenye piano. Akawa anapiga hizo kodi zote amepiga yeye. Akawa anapiga, anapiga, anapiga. Nikamwambia imba, jaribu kuifeel nyimbo alafu imba.
Mm.
Umeona?
Mm.
Nikamwambia jaribu kuifeel nyimbo, imba.
Mm.
Akaimba, alivyoimba ikawa ina nguvu zaidi. Yaani tulivyokuwa tunaimba, watu wakawa wanaingia kanisani ambao walikuwa wamekuja mazoezi.
Mm.
Sasa wakafikiri labda kuna ibada.
Mm.
Namshukuru Mungu kwa sababu baba yangu mimi amepona, yuko kama hajawahi kupata ajali yoyote.
Mm.
Anatembea vizuri kabisa, vizuri kabisa.
Wow.
Yeah.
tuna kila sababu ya kulipenda jina lake maana
Yeah, tena sio sababu ndogo.
Sana, sana.
Kumbe huu wimbo una muujiza mkubwa sana nyuma yake.
Sana. Yaani huu wimbo haukuwa ni wimbo tu, ndio maana huu wimbo yani nilimwambia Mungu nitakutolea sadaka ambayo mimi mwenyewe inabidi nitoe kitu ambacho kitakuwa kumbukumbu kwangu kwako. Japokuwa siwezi nikatoa sadaka inayokuridhisha, lakini hichi ninachokutolea Mungu kipokee. Umeona? Na hii video ilitugharimu sana. Video ya huu wimbo ilitugharimu kwa sababu tumetumia kushuti mikoa zaidi ya 4. Na yote tulikuwa tunaenda Arusha, tulizinguliwa Ngorongoro, tukaambiwa bana hii ni high season, hamwezi kuwasumbua wazungu.
Mm.
Kwa hiyo tukarudishiwa hela.
Mm.
Hapo tumeshakaa kama siku 2. Ikabidi turudi Arusha. Tukarudi Arusha. Arusha napo kuna gari moja ambayo nilikuwa natakiwa nishutie nayo, ikawa imepasuka matairi. Umeona? Yuko brother yangu mmoja anaitwa Adiel ambaye ni anafanya kampuni moja, ni anaown kampuni moja inaitwa The Way Forward Foundation, ni designer.
yeah.
Hii tulikuwa tuitumie gari yake. Yaani kwa bahati mbaya gari yake ikawa tairi ni mbovu. Akaniambia bwana mdogo wangu, hatuwezi tukashutia hii gari kwa sababu ni mbovu. Nikamuelewa. Umeona? Na yeye akawa amenidesignia mavazi fulani ambayo ni natakiwa kuyatumia. Umeona? Nikawa nimerudi Dar sasa, nikawa nimeona da hatuwezi tena, tukarudi na director yangu sasa Dar. Tumerudi zile nguo ambazo alinidesignia yule nani.
Haziwezi tena kutumika da.
Sio kutumika. Yaani hapo director amefika Mbeya akaniambia njoo Mbeya tunashuti kesho. Nikaondoka na begi chap chap, nimekimbia, nilipanda gari zinaitwa IT.
Mm.
Nani Kibo pale.
Mm.
Nikasahau zile nguo. Umeona? Nikaenda mpaka Mbeya, nimefika director ananiambia nguo ziko wapi? Nikamwambia mimi sina nguo, nguo nilizokuja nazo ndio hizi.
Mm.
Akaniambia tutashutia hizo hizo. Umeona? Ndio maana namshukuru Mungu sana kwa sababu Mungu amekuwa mwaminifu sana kwenye maisha yangu sana.
Yeah.
Ya, unajua watu huwa wanaonaga tu product inakuja sokoni, lakini huwa
Na imetugharimu sana,
Kuna vitu vingi
hawajui
imetugharimu
ambavyo
changamoto zake.
sana, imetugharimu sana, nimetumia hela nyingi sana.
Ndio. Yeah, na okay, turudi back kwenye mziki wako, kwenye sanaa yako, kwa sababu kuna mashabiki zako, kuna watu wako wengi pia wanakusikiliza hapa.
Okay, sawa sawa. Yeah.
Na of course hii exclusive interview pia itakuwa kwenye media zote za Faith Victory Radio, kwenye YouTube, kwenye Instagram, sehemu nyingine yoyote ambayo wanaweza wakaipata.
Kweli. Yes.
Sasa what makes you unique kwenye hii industry? Kwa sababu tunafahamu kuna waimbaji wengi, kuna watu wengi wanaofanya vitu kama hivyo, na
Okay.
Yaani mi kitu kinachonifanya niwe tofauti cha kwanza ni Mungu. Yaani mimi nina neema ya Mungu.
Yeah. Sure.
Alafu na pia na muziki ninaufanya katika standard ambayo inanigharimu mimi. Umeona, kwa sababu ili ufanye kitu kizuri, hakuna kitu kizuri ambacho kinakuwa chepesi. Umeona, kitu kizuri chochote kinahitaji gharama, chochote kile. Umeona, kwa sababu ili tufike levels watu waone kwamba da, huyu jamaa amepiga hatua, inabidi ufanye kitu ambacho kitawagusa watu.
Yeah.
Sio kuwagusa tu watu. Yaani watu wakiangalia video ya mtu na video yako, wanaona da, huyu jamaa amekaza sana, yuko serious, umeona.
Kuna tofauti. Yuko serious.
Ndio maana hata sometimes huwa tunafanya live music, wale wapigaji tunaowatumia ni wamekuwa kama familia, umeona, kama familia, ni watu ni wapigaji ambao ni expensive sana, ni expensive sana, lakini wamekuwa kama familia, umeona.
Yeah.
Hicho ndio kitu ambacho kinanifanya mimi kuwa tofauti sana na watu wengine.
Na unajiona wapi baada ya miaka kadhaa, 5, 6 ijayo?
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu sio kujiona tu mbali.
Yeah.
Yaani mpaka hapa sasa hivi mimi Mungu amenipeleka mahali. Yaani mpaka hapa mimi niko levels.
Of course upo yaani kama hujui
Yeah.
Yeah.
kwamba upo mbali tuulize sisi tukwambie upo mbali sana.
Yeah, kweli namshukuru Mungu sana kwa sababu mpaka hii hatua nimeipiga hapa hivi.
Yeah.
Nafikiri mwezi huu ninaenda Nairobi, kuna event moja kubwa Nairobi.
Wow.
Umeona? Mimi niliwaza hawa watu Nairobi wamenionaje, kumbe ni video hii imefika mpaka Nairobi, watu wanaiplay, KTN wanaiplay, Milele
Inapata airplay
Yeah.
FM wanapiga nyimbo zangu.
kule.
Kwa hiyo watu wakaniita, bana, tumependa huduma yako, inabidi tuje tuhudumu pamoja, umeona? Kwa hiyo connection zinakuwa kubwa sana.
Yeah.
Namshukuru Mungu sana kwa sababu tukija mwaka kesho sasa tutakuwa tunaongelea mambo mengine.
Yeah.
Yeah.
Na kuhusu swala la uimbaji, kuna mtu yoyote ambaye alikuinspire kuingia katika kuimba au ni kwa sababu tu wewe mwenyewe unapenda?
Yani mimi ni role model wa maisha yangu, yani mimi mwenyewe, mimi sijawahi kumwangalia mtu nikasema kwamba da, huyu mtu napenda. Of course huwa napenda watu wanavyofanya. Napenda, yani wewe huwa napenda kitu kizuri.
Yeah.
Ukifanya vizuri mimi nakwambia bro, da, kitu chako ni kizuri, kimenihudumia na kimenigusa sana. Lakini mimi huu muziki wangu huwaga napenda kufanya mimi kama mimi, ninachokiwaza kichwani na nakiweka mezani, na huwa nakiandika mezani na kiombea, umeona. Mungu akipe utisho,
Yeah.
Yeah.
kikatishe, au sio?
Na vinatisha kweli.
Mungu
Yeah, namshukuru Mungu sana.
Yeah, na who's your favorite artist?
Artist Tanzania.
Hata nje ya Tanzania.
Yaani Tanzania yuko bro wangu anabakia kuwa tuseme, yani yeye ndo greatest of all time, Paul Clement.
Kileleni. Yeah.
Yeah.
Paul Clement ni mtu ambaye pia yani Mungu amemtumia sana pia katika hii huduma yangu. Yaani mimi mpaka nimefika hapa kuna watu ambao Mungu aliwatumia, mmoja wapo ni yeye. Yeye Mungu kamtumia sana Paul Clement mpaka nimefika hapa nilipo. Na tukirudi nje sasa, kule nje yuko mtu mmoja anaitwa Michael Smith, anaimbi hip hop. Umeona? Anaimba nyimbo. Kipindi hicho mimi ndo nimeokoka. Nilikuwa nasikia ile
Above All.
Above All, sijui Our God.
Awesome God.
Nikasema hizi nyimbo zimetufikiaje sisi na mimi nataka kufika kule.
Zile nyimbo zilikuwa zina nani zake zile.
Zina
Kwa hiyo nikawa namfuatilia sana yule mtu, yani yule mtu nampenda sana kwa sababu ana kitu kikubwa sana sana. Tukija kwenye watu wanaofanya rap, kuna mtu mmoja anaitwa Andy Mineo. Yule jamaa akiwa anahudumu madhabahuni anakuwa kama kichaa. Yaani kama kichaa. Unajua Mungu sisi aliotuokoa. Unajua wewe ukipona kwenye ajali ya gari ambayo tuseme wamekufa watu wote ukapona wewe tu.
Unaelewa Mungu amekutoa wapi.
Yeah.
Yaani unaweza ukamsifu Mungu kama kichaa.
Kama
Ndio yule umeona.
Yeah.
Nafikiri nitawapa hapa, nitawapa mtaipiga.
Okay.
utatupa wimbo wa
Yeah, okay.
Sawa. Umetembea unaimba R&B pamoja na hip hop, ndio?
Na hip hop, yes.
Una mpango wote wa kutoa maybe album, na kama una mpango wa kutoa album, una matarajio gani baada ya yani au unaiona wapi gospel sasa hivi na miaka ijayo?
Yeah. Yaani unajua mpaka sasa hivi gospel yetu imefanikiwa sana kwa sababu tumeweza kubadilisha mziki. Umejua hii ni new generation ambayo tunafanya new school.
Yeah.
Mfano kama Paul Clement, Joel Lwaga wote wanafanya new school. Ni kwa sababu ya huko mziki ulikotoka huko watu walikuwa waimbi live, watu walikuwa wanafanya playback.
Yeah.
Watu wengi ambao wanakuwa kwenye huu mziki wanafanya live, umeona. Na mimi namshukuru Mungu kwa sababu mziki mpaka sasa hivi tulipo hapa ni mafanikio makubwa sana, na huu mziki unaenda mbali sana kwa sababu mimi naamini albamu yangu ni albamu ambayo itakuwa ni kubwa kwa sababu
Yeah, sure.
Yeah.
humo ndani kwanza kutakuwa kuna collabs kama mbili kubwa.
Kwanza hii ni exclusive.
Okay, collab.
Sijui kama ushawahi kusema mahali.
Yaani kubwa Afrika.
Yeah.
Yeah, hiyo sijawahi kusema mahali.
Exclusive. Utakuwa na
Exclusive hii.
Una
Yaani kutakuwa kuna collab ya wasanii wawili wakubwa Afrika,
okay.
wow.
wakubwa sana, wakubwa sana,
Yeah.
What a great story.
wakubwa mno. Kwa hiyo mimi ni mwanamuziki, nafanya muziki yote, so hip hop tu, lakini hip hop ndo title yangu mimi, yani ndo imenibeba mimi.
Yeah. Core, yani ndo title yako.
Lakini namshukuru Mungu kwa sababu amenipa connection kubwa sana na wasanii wa nje, wasanii wa ndani.
Mungu mimi ameniweka mahali, namshukuru sana.
Yeah, of course.
Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa, na tuseme baada ya miaka kadhaa hapa mbele, nafikiri sitakuwa mimi huyu, tutarudi tena na ushuhuda mwingine katika Faith Victory.
Hicho ndo ninachokiamini, tutakuwa sehemu nyingine kabisa.
Yeah.
Yeah.
Sehemu nyingine kabisa.
Msikilizaji, tupo na Franc Jamrack kama tulivyokuambia.